Katika msikiti kama huo, kwa sababu haukujengwa kwa ajili ya taqwa Allah. Kupitia kwa aya mbili hizi, ikiwa ndizo dira ya muhadhara wetu, ndipo pale jana nikagusa kusema si kila msikiti ni msikiti, si kila msikiti huwa ni msikiti hakikatan, kama ambavyo si kila swala huwa ni swala. Tunaweza kuona plani ya msikiti ilivyo, tukauita msikiti kulingamana na plani yake. Wataka kuniambia utapita sehemu gani katika ardhi uone majumba sampuli ya hii ambayo sisi tuko ndani, uulizwe njengo gani hili ukose jawabu? Lazima utasema ni msikiti. Ukiona jengo lina mnara, lina nakshi nakshi hizi ambazo halimpotezi hata mtoto mdogo wala mgeni kujua kuwa ni msikiti, ndipo ukawa mgeni yoyote akishukia popote, nyumba ya kwanza yeye huuliza msikiti, na hata asiulize, katika kutembea tembea kwake tu atajiamulia mwenyewe kusema huu hapa ni msikiti. Kwa nini? Kulingamana na plani yake. Lakini suala ni kwa kuwa ni msikiti kweli, msikiti kweli ulojengwa kikweli kwa kufaa kuitwa msikiti ni upi? Ni masjidun usisa ala taqwa. Sasa masjidun usisa ala taqwa, hata kama ni muundule wa Kimasai, maadamu usisa ala taqwa nusamihi masjidan, tutauitaje? Msikiti. Lakini ulojengwa kwa plani za kisasa, jisikiti la kisawasawa, mpaka ukawa ni ule msikiti kutawadha kwake ukawa ni chini underground huko, maadamu haukujengwa ala taqwa, hauitwi ni msikiti, ni nyumba tu kama nyumba, mplani tu, kama ambavyo si kila swala huita swala. Niandameni vizuri, niende nao, nsiwapotee katika mazungumzo yangu. Si kila swala huitwa swala, lakini mwenye kusimama kutenda vitendo vya swala, ukiulizwa yuwafanyaje, utasema uswali. Akasimama yoyote hapa tayari akafunga swala, mara akarukuu, mara akasujudu. Ukimwambia yoyote yuwafanyaje yule, utasemaje? Yuwaswali. Kwa sababu kuswali sisi tunaona ni mtu akafunga swala, akarukuu, akasujudu hakadha. Lakini ni kweli ameswali? Tunasema kimandhar ameswali, kama kimandhar kiplani ni msikiti, na kivitendo anavyofanya tunasema kwamba kuwa uswali. Lakini hal hiya salatu hakikatan? Je, ile anaoswali ni swala uhakika? Kwa nini niseme pengine yaweza ikawa si swala? Bila shaka, kwa sababu kama ambavyo kwenye msikiti Mwenyezi Mungu asema la masjidun usisa ala taqwa, ndiyo msikiti, na huwa si msikiti ulojengwa kwa misingi ya mambo manne hayo juu ya kuwa plani yake ni ya msikiti, basi na katika swala ni vile vile. Pana swala Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, sallu kama raaitumuni, swali kama mulivyoniona mimi nikiswali. Pana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine kasema kumwambia ule ile hadith musi salati, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hakika wewe hujaswali. Sasa pale alipoambiwa rudi ukaswali, hakika wewe hujaswali, hakufanya vile vitendo vinavyomfahamisha yoyote kwamba kwa hivi vitendo vya mtu kuwa huswali. Alifanya, alifunga swala, alirukuu, alisujudu mpaka akatoa salamu. Aliposimama yuwatoka, ndipo Mtume akamwambia rudi ukaswali, wewe hujaswali. Na ambapo ile picha iliyoonekana kwa vitendo vyake ilikuwa picha ya nini? Picha ya swala, lakini kumbe si swala. Kwa nini si swala? Sio ile kama raaitumuni usalli. Swala ambao ni swala ni swala kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, lakini hii haikuitwa kwamba kuwa ni swala. Shuf, pana kisa kimoja.
Cha mmoja alimwacha mkewe, na alimwacha mkewe kwa auhal asbab, kwa sababu ndogo sana, si sababu za kimisingi, yaani kuthibitisha tu ya kwamba waweza ukafanya jambo na lile jambo ikawa hukufanya, ungaona kwamba kuwa umefanya. Alimwacha basi kwa kukosana tu kati ya mke kuchangulia aswali ama achangulie amwandalie mumewe. Mume akataka amwandalie mwanzo, nipakulie chakula kisha uende ukafanya ibada yako ukaswali. Mke akataka kuswali kwanza kisha ampakulie chakula. Mzozo ulitokea hapo tu, haki uliendelea nkatoka talaka. Ndio yale ya jana tukasema kukosekana subra majumba huvundika. Haya, angalia, nkati ya tu changuliza nipakulie bibi yangu kisha uende ukaswali. Mke kusema haswali kwanza kisha nkupakulie, basi nzozo ukatokea hapa. Sasa ikaole pakua haswali, si swali sipakui, pakua haswali, si swali sipakui, hivyo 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 mpaka kaambia haya, ikiwa utaki ukienda ukipanda nswala kuswali, basi sinke wangu si tayari. Hiyo ni atalaqul muallaq, ndivyo sivyo? Tayari ni talaqi inayojulikana, atalaqul muallaq ni talaka ambayo tayari ishatundikwa kama bomu la kuchegeshwa. Ni ufanye tu lile ambalo umeliweka la kuifanya bomu ile puke, na ni kupanda kwako nswala. Ukipanda nswala tayari sinki. Na mwanamke akashikilia hapo hapo, ambia taswali hivyo hivyo, akaenda akatawala akaswali. Baada ya kuswali sasa mwasemaje waungwana? Ni nke si nke sasa? Naam, si nke, ndivyo sivyo? Sasa tueleweni, tuatao sisi kisha uenda kusumbua mashehe, mmesema kadha, mmesema kadha, wasemaje? Ni talaka si talaka? Nalokuambia sema hukuwa mstahimilifu, hiyo hapo bila shaka ni talaka. Sasa mara kaanza kujuta, nimefanya nini mimi? Sasa ikawa hutafuta mashehe. Angalia kwanza, hufikiri wewe, baada ya kisha kulepua lepua, kisha ndio kaenda ukasumbua sumbua walimu tu, mafumu. Akatafuta walimu. Alipotafuta walimu akampata mwalimu ambaye ana hikma, siye yule ambaye ni kupitisha pitisha tu mambo. Akamweleza hii habari. Alipomweleza akaambia, wata tuichunguze hii talaka kama imepita ama haijapita. Sikiliza kitu, swala huswali ikawa si swala, kama nsikiti fulani ona ni nsikiti na si nsikiti. Huu bwana hapa achunguza ameachika hajaachika, kwa kuwa ameswali, na at-talaqu ni almuallaq, imetundikwa kwa kuswali, na yeye ameswali. Basi la kwanza yule shekhe alimwanzisha huyu mrembo kwenye kutawadha, akamwambia leta ndoo, akaleta ndoo ya maji, akamwambia tawadha. Katika kutawadha, bismillahi kwanza aliosha miguu, kaosha miguu, kisha akapangusa kitwa, kisha akatia mai mashikioni, kisha akaosha mikono, kisha akaosha uso, ndara ndara manake mfahamiana.